Timu ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya imetishia kumshtaki William Ruto kotini iwapo atashindwa kupunguza gharama ya maisha ambayo kwa sasa haiwezi kuvumilika kwa Wakenya wengi wa kawaida. Raila alipokuwa akizungumza alifichua kuwa watafuata hatua za kisheria iwapo Ruto ataendelea kukata ushuru wa nyumba baada ya mahakama ya rufaa kutangaza kuwa ni kinyume cha katiba. Inaweza kubainika kuwa mkuu wa nchi Bwana William Ruto aliapa kutotii maagizo ya mahakama na kuendelea kukusanya ushuru wa nyumba. Sasa ni wakati mwafaka kwa wananchi wa Kenya kuhakikisha kwamba wanadumisha amani na umoja kote nchini ili kuepuka visa vya ghasia zinazoweza kuzuka nchini wakati huu mgumu kati ya upinzani na serikali tawala inayoongozwa na William Ruto na Rigathi Gachagua. Raila Amolo Odinga amejikita zaidi kuhakikisha wanapigania wananchi wa Kenya dhidi ya serikali ya sasa dhalimu inayoongozwa na William Ruto. Wakati huo huo, zidi kufuata na kushiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.